Mtazamaji wa Odessa Sport TV, karibu katika matukio ya kimataifa yanayojiri ndani ya nchi na Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Hii ni chaneli yako pendwa ya YouTube Odessa Sport TV. Usisahau kusubscribe, lakini pia kuweka notification alarm. Ninayekuletea taarifa hii kutokea Kinshasa, Congo ni mimi Odessa Van, na hii ni Odessa Sport TV. Na mtazamaji, hivi ndivyo utekelezaji wa mauaji ya vijana ambao ni wahalifu ambao ni maarufu huko Kongo ambao wanafahamika kama Kuluna Gang ilivyotekelezwa, na ukisikia sala zako za mwisho, na basi ndo hii. Vijana hawa kiukweli, ukiwatizama kwenye nyuso zao, namna ambavyo wanaonekana, unaweza kuwaonea huruma, lakini kama ni shuhuda, umetizama video mbalimbali ambazo zinasambaa katika mitandao ya kijamii zikionyesha namna ambavyo wamekuwa wakifanya uhalifu, basi unaweza ukaweka maoni yako hapo kwenye drop kulingana na hukumu hii ambao wameambiwa wanyongwe katika waziri wa sheria hapo nchini Kongo. Yes, sasa moja kati ya habari kubwa zaidi ni hii ya huyu mrembo ambaye naye pia alikuwa akijihusisha na matukio ya kukaba na kuteka watoto. Huyu mrembo habari yake imewagusa watu wengi sana, kwa sababu mara ya mwisho kwenye hii video anaonekana akiwaaga familia yake na watoto wake. Kiukweli matukio ambayo yanaendelea nchini Kongo ni matukio ambayo yamewagusa watu wengi sana, na namna ambavyo watu wakiwa wakifuatilia zaidi, ingawa tunafahamu kufahamu namna ambavyo wanazungumza wa Kongo.
Huyu mtoto ambaye mnaona picha yake pale Mubirere amepatikana kisha siku 14 na ashapotea, servisi na ziko na mtafutisha. Kwa bahati wakimwanguka, na mtoto mwenyewe ni Happy Meje wa Katra. Tunaenda kukikundi tena ingine.
Na sasa taarifa zaidi kuhusiana na utekelezaji wa adhabu ya waliobakia, kwa sababu kuna baadhi ambao waliweza kupewa hiyo adhabu ya kifo, lakini kuna ambao wamebakia, na mnavyoweza kutazama hizi video namna ambavyo zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha utekelezaji wa adhabu hiyo ya kifo, kwa sababu kuna baadhi yao walihamishwa kutoka gereza na wakapelekwa kule gereza ambalo lina ulinzi mkubwa sana zaidi huko Kinshasa, Kongo. Kwa hiyo moja kati ya taarifa ambayo imekuwa ikiwagusa watu wengi zaidi ni baada ya kuona kuna wafungwa wengine ambao hao walikuwa ni raia wa Marekani watatu ambao wao inaweza kutokea upinzani mkubwa sana kati ya Marekani na Kongo, na Marekani moja kwa moja imeweza kutoa amri kwamba hao wafungwa wasiweze kupewa adhabu ya kifo au wasinyongwe wala kuuawa. Kwa hiyo hawa vijana ambao wameendelea kuonekana katika mitandao ya kijamii, kuna baadhi yao ambao inadaiwa bado hawajapata adhabu hiyo kama mnaweza kutizama kwenye video. Lakini pia kitu ambacho kinaendelea ni kwamba kunakuwa na vuta ni kuvute huko nchini Kongo baada ya waziri wa sheria huyu kudai na kutaka hukumu hiyo iweze kutekelezwa kulingana na kwamba sheria hiyo ilikuwepo, lakini baada ya hapo ilifutwa. Lakini sheria ya mtu ambaye anaua au anatakiwa auliwe, lakini baadaye ilikuwepo, lakini baadaye ikafutwa. Baada ya yeye kuingia madarakani, sheria hiyo ikawa imerudishwa.
Kwa hiyo kumekuwa na kuwa navuta ni kuvute baadhi ya watu huko ambao wapo kwenye upande wa siasa wanadai kwamba na wanasheria mbalimbali wanadai kwamba hii hukumu ambayo imesemekana kwamba watafanyiwa hawa vijana ni kwamba wanatishiwa tu, lakini tayari utekelezaji umeshatekelezwa kwa mujibu wa Bwana Constant ambao ni waziri wa sheria, na namna ambavyo nimekuwa nikiziona hizi video na namna vijana wanakuwa wanaonekana kwa mujibu wa maelezo yao kwenye moja kati ya video, lakini pia nitakuwekea hapo kwenye Odessa Sport TV. Wanajieleza wao wanajieleza kwamba wanafanya haya yote kwa sababu hawana kazi za kufanya, yani hakuna ajira, na wao ndo maana wanafanya kukaba ili kuweza kujipatia kipato. Kwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinagusa watu wengi, lakini pia kuna baadhi ya wengine wanakiri kabisa, mimi niliweza kufanya mauaji, lakini anakubali kabisa mbele ya mahakama. Na hata unaweza kushangaza zaidi kwa sababu hao vijana Kuluna Gang, ili Kuluna Gang maana yake ni kwamba ni genge ambalo lina uhalifu mkubwa zaidi. Hasa kuna baadhi ya vijana hao wameshafanya mauaji hata ya polisi, yani wameshaua polisi, na polisi wanapoenda kutekeleza wajibu wao wa kupunguza ghasia, na wenyewe pia wanapigwa na kuuawa. Hawa vijana walikuwa wakipora kwa kutumia hizi ni silaha za jadi, mapanga, shoka, visu, marungu. Kwa hiyo walikuwa wakitumia silaha kama hizi ili kuweza kupola kwenye miji mbalimbali huko Kongo Kinshasa. Kwa hiyo wamefanikiwa kufanya hivyo, na inasemekana ni toka mwaka 2006 ambapo hao vijana walianza kushamili nchini Kongo, na kumekuwa na sheria mbalimbali kwa sababu kwa mujibu wa waziri wa sheria amekuwa akiwapointi kama mnavyoweza kuona akiongea nao. Kuna baadhi ya vijana tayari wameshawahi kukamatwa na wakaachiwa, wakakamatwa wakaachiwa, lakini baada ya kuachiwa wamekuwa wakiendelea kufanya na kutekeleza mauaji ya kufanya uporaji kwa raia ambao ni raia wema. Kwa hiyo kuna video ambazo mnaziona hapo pia hapa zikionyesha namna ambavyo waziri huyu wakimshangilia, namna ambavyo raia wa Kongo wamefurahishwa na kitendo ambacho ameweza kukifanya waziri huyu Constantine, ambaye ameweza kuonyesha ujasiri wake na amejipatia jina kubwa sana nchini Kinshasa, Kongo, baada ya yeye kuamua kufanya maamuzi hayo ambayo yalishindwa kufanywa na viongozi wengi ambao walishapita, kwa sababu wengi zaidi waliweza kuwaachia, yani walikuwa wanakamata na kuachiwa. Tunafahamu kwamba hata hapa nchini Tanzania tulikuwa tukiwaona watu kama Panya Road, kuna wengine walikuwa wanaitwa Vishandu. Lakini pia nimeona baadhi ya maoni ya watu wakizungumza kwamba kuna muda nchi inahitaji kupata mtu ambaye mtu ambaye na yeye akili zake haziko sawa, kwa sababu kwa namna ambavyo tukio hili limeweza kutokea huko Kongo, watu wengi wamekuwa wakirelate na matukio mengi yamekitokea kwenye mataifa yao, na hivyo wakitamani kupata viongozi kama hao. Moja kati ya matukio makubwa zaidi ni namna ambavyo vijana hao walikuwa wameweza kuuawa na wameuawa, na tunaweza kusema kwamba kikatili, kwa sababu wameuawa wakiwa wamefungwa kama mnavyoweza kuona hizo video, na risasi zinapigwa na wanakuwa wakipoteza maisha yao. Lakini pia serikali ya Kongo ndiyo imehusika na kuzika pia hiyo mili ya vijana hao, na kiukweli ukiangalia familia zao zinamwaga machozi, wanalia, Hawaamini hiki ambacho hichi kitu kimetokea, inawaumiza sana, na imekuwa ikiwa ni story kubwa huko nchini Kongo Kinshasa ambayo imewafanya watu wengi. Kwa hiyo watu wengi kiundani zaidi ni kwamba utekelezaji, kama mnavyoweza kuona hizo video, utekelezaji tayari umeshatekelezwa, na huyo binti ambayo nimekuwekea hapo naye pia ni mmoja kati ya amehukumiwa na amepewa adhabu ya kifo kwa sababu ya kufanya utekaji wa watoto wadogo na kuwapoteza kwenye familia zao. Kwa hiyo yeye pia na familia na namna ambavyo amelia, na kwa hiyo ni story ambazo zimekuwa zikiwagusa watu wengi zaidi. Nimekuwekea hizo video ili kuonyesha namna ambavyo mambo yametokea, lakini pia tutaendelea kufuatilia kile ambacho kinaendelea kwa sababu kuna baadhi ya mataifa ambayo ni makubwa yameweza kuingilia kati na wakidai kwamba hizo ni hakufuatia haki za binadamu, yani kwa namna ambavyo wameweza kutekeleza hiyo hukumu. Kuna mataifa ambayo hawajafurahishwa, lakini kwa hiyo habari zaidi tutaendelea kukupa hapa. Ngoja tuendelee kuzifuatilia kwa undani zaidi, ikiwa kama kuna kitu chochote kinaweza kuendelea kwenye mataifa mengine. Endelea kubaki Odessa Sport TV kwa kusubscribe.